Je, ungependa kukua kiroho, yaani uongezeke maarifa ya neno la Mungu, kujifunza kuomba na kuomba maombi na maombezi kwa ajili yako na uishi maisha ya ushindi katika Kristo Yesu? Basi upo mahali sahihi. Karibu Victory TV, familia ya washindi. Kutana na wapakwa mafuta wa Bwana Mwalimu Emmanuel Malogo na Mwalimu Gadielson Mfinanga kila siku za juma, watakaotuongoza kwenye mafundisho ya neno la Mungu na maombi na maombezi kwa ajili ya kwako. Mambo haya yote utayapata kupitia hapa hapa Victory TV, pamoja na Yesu. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili za kwako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu na mwingine zaidi yako hakuna tena. Tunakushukuru kwa ajili fadhili za kwako na rehema za kwako zinadumu milele. Tunakushukuru kwa sababu umetupigania Bwana wetu na Mungu wetu. Tunakushukuru kwa sababu rehema za kwako Bwana zimekuwa ni mpya kila itwapo leo, zimekuwa zikidhihirika kwenye maisha ya kwetu, zimekuwa zikitugusa Bwana Yesu. Tunakushukuru hata kwa ajili ya kuendelea kutupa siku zaidi na zaidi, ikiwa leo ni tarehe 5 ya mwezi huu wa kwanza ya mwaka 2024. Utukufu na heshima ni za kwako Bwana Yesu. Lakini kipekee zaidi saa hii tunavyokwenda kusikiliza maneno yako, tunavyokwenda kwa ajili ya maombi na maombezi, Mungu wetu na Baba yetu wa milele, ujidhihirishe tena, uonekane tena, ufahamike tena katikati yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu, na popote pale ulipo unaweza kunisaidia kusema amen. Ninaamini Mungu amekupa siku iliyokuwa nzuri, na kwa wale ambao tulikuwa tuko sote pamoja jana, watakuwa wanakumbuka tulikuwa na kichwa kinachosema mambo matano ya kufanya kipindi unapoanza mwaka. Vitu ama mambo matano ambayo unaweza ukayafanya kipindi unapokuwa unauanza mwaka wako. Ni vyema zaidi ukawa na hivyo vitu ama ukawa na mambo ambayo unaweza ukayafanya kipindi unapokuwa unauanza mwaka. Na nilizungumza jana nikasema Januari ni msingi wa mwaka. Tunapoianza Januari, mambo mengi tunayofanya kipindi cha Januari manake ni vitu ambavyo vinatutengenezea msingi wa miezi mingine, amini mwendelezo wa miezi mingine inayokuja. Kwa hiyo nguvu ya mwaka wako, ili mwaka wako uwe na nguvu, ili mwaka wako uwe wenye matokeo, mara zote huwa inatarajia, mara zote huwa inategemea ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukaitengeneza Januari ya kwako. Na jana tulijifunza vitu vitano ambavyo kwa namna moja au nyingine vinaweza vikaifanya Januari ya kwako iwe nzuri, lakini na mwaka wako mzima kabisa uwe mzuri. Na nitarudia, nitazisema zile pointi ambazo nilizisema jana angalau kwa haraka, alafu nitakushirikisha neno kidogo, na mara baada ya hapo tutaingia kwenye maombi. Leo natamani tuwe na muda mrefu wa kuweza kuomba mahali hapa, kwa sababu jana nilitumia muda mrefu kwa ajili ya kuweza kufundisha. Jambo la kwanza tulisema kitu cha msingi na cha thamani ambacho unapaswa kuwa nacho ama unapaswa kukifanya utakapokuwa unauanza mwaka, ama sasa hivi tumekwisha kuanza mwaka na leo ikiwa ni tarehe 5 ya mwezi wa kwanza 2024, tukasema ni lazima uwe na malengo, mipango na mikakati. Lazima uwe na malengo, mipango pamoja na mikakati. Na nikasema hiyo unaipata kutoka kwenye kile kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza, mahali ambapo maandiko yanasema maandalio ya moyo. Ukifika kwenye kile kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza, Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi huwaga linatoka kwa Bwana. Kwa hiyo jambo la kwanza, kipindi tukiwa tunauanza mwaka huu kwenye hii Januari, ni vyema ukawa na malengo ya kwako, ukawa na mipango ya kwako, ukawa na mikakati ya kwako. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili nikasema ni vizuri upate wakati wa kufunga pamoja na kuomba. Na nilisoma kile kitabu cha Ezra sura ile ya 8 na mstari wake ule wa 21. Ezra sura ile ya 8 na mstari ule wa 21. Natamani nikusomee huo mstari uweze kuusikia. Ezra sura ile ya 8. Ezra sura ile ya 8 na mstari wake ule wa 21. Ezra sura ile ya 8. Ezra sura ile ya 8. Nawe hapo nyumbani ulipo unaweza ukatafuta Ezra sura ile ya 8. Ezra sura ile ya 8 na mstari wake ule wa 21. Ezra sura ya 8 na mstari ule wa 21. Ezra sura ya 8 na mstari ule wa 21. Ezra sura ya 8 mstari ule wa 21. Ukifika kwenye Ezra sura ile ya 8 na mstari wa 21 utakutana na maandiko yanayosema kama ifuatavyo. Biblia inasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Unaona, Ezra anafika mto unaitwa mto Ahava. Na nilisema jana nikasema tunapozungumza habari ya Januari ama mwanzoni mwa mwaka, tupo kwenye Ahava. Na kitu pekee ambacho unaweza ukakifanya ni kuhakikisha unaanza kwa kufunga, lakini na kwa kuomba. Ili nini kitokee? Kujinyenyekeza. Hilo ni jambo la kwanza, ndivyo Ezra anavyotuambia. Cha pili, ili iweje? Kutafuta njia iliyonyooka, kwa sababu hatujawahi kuwepo 2024. Ni mwaka mpya kwetu, ni mwaka mgeni kwetu. Ili kuweza kupata njia iliyonyooka, kufunga na kuomba ni jambo la thamani sana. Kwa hiyo jambo la pili, lazima upate muda wa kufunga pamoja na kuomba. Na jambo la tatu nilisema lazima uwe na maombi ya matamko, tunasema declaration prayer. Lazima uwe na wakati wa kutamka, wa kuutamkia mwaka vitu. Na nilisema jana nikasema maneno ni usafiri, ni usafiri wa kiroho. Maneno unayozungumza ni usafiri wa kiroho. Kuna maneno ambayo utatamka leo Januari, utakutana nayo mwezi wa 5, utakutana nayo mwezi wa 6, utakutana nayo mwezi wa 7, kwa sababu maneno ni usafiri. Ni kitu ambacho kinaweza kikasafirisha kitu kutoka eneo moja kupeleka eneo lingine. Na ndio maana ni rahisi sana mtu yuko mkoa mmoja, mwingine yuko mkoa mwingine, au anaweza akawa wanatumiana maneno, au maneno akawafanya wakawa wako karibu, au hayo maneno anaweza akafanya wakagombana wao kwa wao. Kwa hiyo nikasema ni vizuri ukaanza kuutamkia, ukaanza maombi ya matamko. Tamka, sema, usikae kimya. Biblia inazungumza, nitolee mfano wa ule mstari wa Mithali sura ile ya 18 mstari wa 21. Maandiko yanasema mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, na wao waupendao wanakula matunda yao. Lakini nikazungumza kwenye kile kitabu cha Marko 11:23, Biblia inapozungumza yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, asiwe na shaka moyoni mwake, bali amini kila alichokisema kimekwisha kutokea. Lakini nikazungumza kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 3, mahali ambapo Biblia inazungumza Bwana Mungu akasema na iwe nuru. Unaona Mungu anasema, na anaposema kila anachokisema kinakwenda kinatokea. Lakini nikakuonyesha Mithali sura ya 12 mstari wa 14, mahali ambapo maandiko yanazungumza na kila mtu atashiba kwa matendo ya kinywa chake. Maanake whatever you speak, nini unazungumza kuhusiana na kazi yako, nini unazungumza kuhusiana na biashara yako, nini unazungumza kuhusiana na ndoa yako, nini unazungumza kuhusiana na kampuni, nini unazungumza kuhusiana na vitu ulivyokuwa navyo, it's matter a lot, kwa sababu maombi ya matamko mara zote Mungu huwa analitazama neno lililotamkwa, na hasa unapokwenda ukiwa umebeba vifungu vya Biblia. Kuna vifungu vya Biblia ambavyo vinazungumza habari ya uchumi binafsi, vifungu vya Biblia vinavyozungumza habari ya afya, vifungu vya Biblia ambavyo vinazungumza mambo kadha wa kadha ambayo yanahusiana na maisha ya kwako. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nikasema ni vizuri unapoanza mwaka huu, jambo la tatu, lazima uwe na uwezo wa kupata wakati wa maombi ya matamko. Lakini nikasema kitu cha nne ambacho unaweza kukifanya, nikasema lazima uwe na neno binafsi la kusimamia. Make sure unakuwa na neno binafsi la kusimamia. Na hapo tuliangalia Zaburi ya 119 mstari wa 105, mahali ambapo Biblia inasema neno lako Bwana ni mwangaza wa njia zangu, huwa linanimulikia popote pale ambapo ninaweza kwenda. Hiko ni kitu cha nne. Nikasema ni kweli tunaweza tukawa tuna maneno ambayo tumepewa kutoka kwenye sharika za kwetu, kutoka kwenye mitaa ya kwetu, kwamba huu mwaka utakuwa ni mwaka wa hivi, utakuwa ni mwaka wa hivi, utakuwa ni mwaka wa hivi. Lakini nikasema kuna namna Mungu huwa anajifunua binafsi kwa ajili ya mtu fulani, na kwa sababu hiyo ni vizuri ukapata neno ambalo linaweza likakupa direction, likakupa mwelekeo. Lakini kitu cha tano na cha mwisho nilichosema jana, nikasema ni vizuri upate wakati wa kutoa sadaka. Inawezekana ni kwenye madhabahu ya kanisani kwako, inawezekana ni kwa watu wa makundi maalumu. Tunazungumza yatima, tunazungumza labda wajane na wagane, tunazungumzia wasiojiweza, tunazungumzia watu ambao wako hospitalini. Is much better. Ni vizuri ukapata muda ambao unaweza ukamtolea Bwana sadaka kwa ajili ukiwa unauanza mwaka. Kwa hiyo haya ni mambo matano ambayo niliyazungumza jana, na leo kwa sababu ninatamani tuwe na muda mwingi wa kuomba, ninatamani nizungumze juu ya kitu kimoja kinachoitwa nguvu ya maombi ya kufunga unapokuwa unauanza mwaka. Nguvu ya maombi ya kufunga unapokuwa unauanza mwaka. Narudia tena, nguvu ya maombi ya kufunga unapokuwa unauanza mwaka. Watu wengi hawajui, lakini there is so much power. Kuna nguvu kubwa sana ambayo inapatikana mtu anapokuwa amefunga, na specifically unapokuwa unauanza mwaka namna hii. Nitakurudisha tena kwenye kitabu cha Ezra sura ile 8 na mstari ule 21, nikuonyeshe vizuri namna ambavyo mambo yalivyokuwa. Biblia inasema hivi, Ezra 8 sura ya 8 mstari ule 21, maandiko yanasema kama ifuatavyo: ndipo nikaamuru kufunga. Na kama anasema ndipo nikaamuru kufunga, uwe na uhakika haikuwa option, it was command. Ilikuwa ni amri, kwa sababu maandiko yanatuambia Ezra akaamuru. Maanake ilikuwa either utake ama usitake, you have to fast. Na maandiko yananiambia Ezra alivyoamuru kufunga, anasema hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza. Maanake mtu yeyote anayepata wakati wa kufunga na kuomba ni mtu ambaye anajinyenyekeza mbele za Mungu. That's the Bible. Hiyo ni Biblia. Ndivyo maandiko yanavyosema, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu. Kwa hiyo kama kuna mtu anaweza akajitia nia kwa ajili ya kufunga na kuomba mwanzoni mwa mwaka, ni kujinyenyekeza. Humble yourself, kushuka chini. Kwa sababu gani? Watu wengi hawaelewi kwamba unapofunga, maana yake tunasema unautiisha mwili wako. Unautiisha mwili wako pamoja na mawazo ya kwako. Na watu wengi hawajui kikwazo kikubwa wakati mwingine cha sisi kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu ni miili tulionayo. Na ndio maana Paulo unamsikia anasema, nitafanya nini mimi na mwili huu wenye dhambi? Unamsikia Yesu anakuambia roho ilazi bali mwili uko dhaifu. Tafsiri yake ni nini? Anajaribu kusema kuna namna natamani kupiga hatua mbele, kuna namna natamani kuichuchumilia mende, kuna namna natamani kuendelea mbele, lakini mwili niliyokuwa nao kuna namna unanifanya narudi nyuma. Moja ya kitu ambacho nimekuja kugundua, mwili umekuwa sababu kubwa sana ya watu wengi kuto kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Na moja ya namna ya kuutiisha mwili wa kwako na mawazo yake yote na kila kitu chake chote, lazima utengeneze tabia ya kufunga. Kwa sababu mtu yoyote anayefunga anaunyamazisha. Ni kama unaweka silent mode. Wale wenye simu wanaelewa hiki kitu. Unaweka silent mode, yani kwamba hata mtu akipiga usisikie, hata message ikiingia usisikie. Kunakuwa kuna ukimya katika mwili wa kwako. Na mwili wa kwako unapokuwa upo kwenye silent mode, yaani umefunga, yaani umenyamazisha mawazo yake, umenyamazisha matamanio yake, umenyamazisha kila kilichokuwepo ndani ya mwili. Uwe na uhakika kinachotokea ni nini? Mungu anachofanya, anaanza kuzungumza nawe. Ndio maana huwaga nawaambiaga watu, hata wakati mwingine fanya tu research ndogo. Maombi unayofanya ukiwa umeshiba vizuri kabisa, umekunywa na maji, ukanywa na juisi na chakula cha kutosha kabisa, alafu na maombi ambayo unaomba ukiwa haujala, yani inawezekana umekula, labda ulikula asubuhi, ulikula mchana, na muda mwingi umepita hapo katikati, haujala tena, utaona kuna utofauti mkubwa sana. Ninashuhudia kitu hiki nyumbani kwetu sisi tulikuwa tuna utaratibu wa kula alafu ndo tunaomba. Ikaja ikaonekana kwamba tukishakula, yani familia nzima tukishashiriki chakula, tukimaliza kushiriki chakula inakuwa ngumu sana kuomba, kwa sababu mara baada ya kula chakula na kila mtu ameshiba, mwingine ataingia huku, mwingine ataenda kule, mwingine ataenda kule, mwingine ataenda kule. Kwa mwisho wa siku utaratibu mzee wetu akaubadilisha, akasema sasa hivi sasa hatutaomba baada ya kula, tutaomba kwanza, tukishamaliza kuomba ndipo tutaenda kula. Kwa hiyo ibada nyumbani ikawa inafanyika kabla ya chakula, na tumefanikiwa, na mpaka sasa hivi wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ibada hata nikienda nyumbani ibada inafanyika kabla ya chakula. Yaani kwamba mnafanya kwanza ibada, mnaimba kwanza nyimbo tumwimbieni Bwana, mkimaliza hapo ndipo mnapokwenda kwenye chakula, na imeturahisishia. Lakini baadaye nilipokuja kupita kwenye eneo la kufunga nikagundua kwamba kuna namna mwili una react ukiwa umeshiba, na kuna namna mwili una react ukiwa either una chakula kidogo ndani yake, ama ukiwa kuna namna ndogo, kuna hali ya kuwa Active. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini? Ndio maana anasema yeyote anayefunga maana yake anajinyenyekeza, anajaribu kuuambia mwili, nyamaza tusikie kilicho cha Mungu, nyamaza tusikie kilicho cha mbingu. Na ndio maana hapa anasema tujinyenyekeze mbele za Mungu. Lakini namba mbili, Ezra anasema kuitafuta njia iliyonyooka. Watumishi wa Mungu na watakatifu wa Bwana mnaonisikiliza mahali popote, natamani kukuambia 2024 hatukuwahi kuwepo kwenye huu mwaka. It's a new year. Na ndio maana tukikutana sasa hivi tunaambiana heri ya mwaka mpya, heri ya mwaka mpya, heri ya mwaka mpya, heri ya mwaka mpya, kwa sababu it is a new year. Hakuna mtu aliwahi kufika February 2024. Hakuna mtu aliwahi kufika Machi 2024. Hakuna mtu aliwahi kufika Disemba 2024. It's a new one. And this is why we call it new year, mwaka mpya. Na kwa sababu ni mwaka mpya, imetupasa kwenye Januari hii kukaa mbele za Mungu kwa kufunga na kuomba ili atupe njia iliyonyooka. Ezra alifunga akasema, Mungu tunakuomba utupe njia iliyonyooka. Na sisi tunatamani tuweze kupata muda wa kufunga na kuomba ili tupate njia iliyonyooka, ili tuweze kupata maelekezo yaliyothabiti, ili tuweze kupata maelekezo ndani yake yaliyobeba msaada kwenye njia tunayoiendea. Sikumbuki ni wapi, lakini kuna mahali Biblia inatueleza habari ya mtu mmoja alikuwa anamwambia mwenzake ya kwamba kwenye njia hii hujawahi kuiendea, kwenye Disemba hii hujawahi kuiendea, kwenye Januari hii hujawahi kuiendea. Kwa hiyo mtu anapopata nafasi ya kuomba, maombi yanayofanyika mwanzoni mwa mwaka na kufunga kunakofanyika mwanzoni mwa mwaka, maana yake ni kwamba tunaitafuta njia iliyonyooka. Tunamwambia Januari, Bwana tusipatwe na mabaya. Tunamwambia Bwana Disemba ya 24 tusipatwe na mabaya. Tunamwambia Bwana Machi ya 24 tusipatwe na mabaya. Tunamwambia Bwana kwenye hii miezi tuliyokuwa nayo tusipatwe na mabaya. Na tutaomba leo hapa, tutaomba hapa, tutaomba na wewe kuambia kwamba Bwana Yesu, haya ni maombi yetu, hizi ni dua za kwetu na sala za kwetu, ya kwamba Kristo Yesu 2024, acha ukatufunike tena kwa mbawa zako, acha ukatufunike tena kwa uwezo wako na nguvu za kwako, acha ukatufunike tena kwa mamlaka ya kwako, acha ukatufunike tena kwa nguvu za kwako zisizokuwa za kawaida. Tutamwambia Bwana utuguse tena kwa mkono wako, aguse familia zetu, aguse watoto wa kwetu, aguse kila kilichokuwa cha kwetu, kwa sababu tunaamini tukiwa na yeye tutakuwa salama. Na kuitaka njia iliyonyooka. Sontalamakoza bayanta, kuitaka njia iliyonyooka. Tuambie Bwana Yesu, watoto wetu wanarudi shuleni, tunatamani njia iliyonyooka kwa ajili yao. Tutamwambia Bwana Yesu, watoto wetu wanarudi mavyuoni, tunaitaka njia iliyonyooka kwa ajili yao. Mwambie Bwana Yesu, narudi tena kazini, pale pale kwenye vita, pale pale kwenye kila namna ya chuki, kwenye kila namna ya wivu na masimango, ninarudi kwenye ofisi ile ile, lakini unipe njia iliyonyooka. Na mimi ninakwambia maombi utakayofanya katikati ya January, God will do something for you. Mungu atafanya kitu kwa ajili ya kwako completely, I'm sure. Kwa sababu nini? Yeye ndo anasema akafunga kuitafuta njia iliyonyooka. Tunamwambia Bwana, tunarudi kwenye project za kilimo, tunarudi kwenye project za ufugaji, tunarudi kwenye biashara za kwetu, tunarudi kwenye kazi za kwetu, tunarudi kwenye majukumu yetu ya kila siku. Hata hivi ninavyozungumza, inawezekana tangia tarehe 2 umeanza majukumu yako ya kila siku. Tutamwambia Bwana, katikati ya hii Januari utupe njia iliyonyooka katika jina la Yesu Kristo. Anasema utupe njia iliyonyooka. Sisi anamwambia njia iliyonyooka. Hiyo ni Ezra 8:21 kwako wewe ambaye unaungana pamoja na sisi. Anasema kutafuta kwake njia iliyonyooka, kutafuta kwake. Ngoja tukae hapo kidogo. Kutafuta kwake sio kwetu. Yeye anayejua njia, si hatuijui njia. Ndio maana Ezra akasema kutafuta kwake sio kwetu sisi. Nataka nizungumze kitu kimoja. Hatujawahi kuwa 2024. We have never been in 2024 ever. Kwa hiyo kama tunaitafuta njia iliyonyooka, sio my God, my Lord. Maandiko yanasemaje? Ipo njia ionekanayo kuwa safi machoni pa mtu, lakini kumbe si salama na wala si njema.
Na ndio maana Ezra anasema tutafute kwake, sio kwa kwetu sisi vile tunavyoona, ni kwa kadiri ya yeye anavyoiona, kwa sababu yeye ndo anajua biashara yako ipitishie wapi. Yeye ndiye anayejua hiyo kazi yako mwaka huu uende nayo vipi. Yeye ndiye anayejua hiyo chochote kile unachokifanya uende nacho vipi. Maana yake hatuitafuti njia kulingana na mawazo na fikra za kwetu. Hatuitafuti njia kulingana na vile tunavyowaza, tunaitafuta njia kutoka kwake. Kwa hiyo lazima tunapoenda kuomba, lazima tunapokwenda kuutafuta uso wa Baba, tumwambie Baba tunaitaka njia iliyonyooka. Tumwambie Baba peke yetu hatuwezi. Oh, tumwambie Baba tunatamani utushike mkono. Kayama zontaya bagoza. Daudi akasema hatua za mwenye haki zinaongozwa. Na tumwambie Bwana hatua zetu ongoza. Ongoza hizi hatua za kwetu. Ongoza hizi hatua za kwetu, kwa sababu peke yetu hatutaweza kupita. Peke yetu hatutaweza kufika mahali. Tupe njia iliyonyooka. Kwenye biashara tupe njia iliyonyooka. Kwenye kazi tupe njia iliyonyooka. Kwenye kilimo tupe njia iliyonyooka. Kwenye biashara tupe njia iliyonyooka. Kwenye mifugo tupe njia iliyonyooka. Kwenye masomo watoto wetu wanarudi shule za boarding, wanaenda mbali na sisi. Bwana Yesu, wape njia iliyonyooka. Sontala makoza lantosaya magoza. Kwa nini nazungumza haya maneno? Kwa sababu ni maneno ambayo Ezra anasema tunafunga na kuomba. Sio tu kwa sababu ni utaratibu wa kufunga na kuomba. Tunafunga na kuomba kwa sababu kuna njia iliyonyooka tunaitafuta. Tunafunga na kuomba kwa sababu kuna namna ambavyo tunaona kabisa kutembea kwenye hii njia bila wewe Yesu, sisi hatuna namna ambavyo tunaweza tukatembea. Tunafunga na kuomba kwa sababu tunaona kabisa there is no way that we can work alone. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukafanya kazi sisi kama sisi. Ndio anawaambia kutafuta njia iliyonyooka kwake, sio kwetu, ni kwake. Alafu angalia anavyomaliza, anasema maneno hayo, anasema kwa ajili yetu sisi, kwa ajili yetu sisi wenyewe. Alafu anasema na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu yote. Maana yake anajaribu kusema tukiipata njia iliyonyooka, vitu vitatu vinafanyika. Kitu cha kwanza kinachofanyika, njia iliyonyooka ni kwa ajili yangu mimi, ni kwa ajili ya kwako wewe ambaye ni kiongozi kwenye kampuni fulani, ni kwa ajili ya kwako kwa wewe ambaye ni kiongozi kwenye eneo fulani. Anasema kwa ajili yetu sisi, yaani we are leaders. Sisi ni viongozi, viongozi kwenye eneo tofauti tofauti, kwenye familia, baba ndani ya familia, hivyo wewe ni kwa ajili ya kwako wewe. Lakini namba mbili anasema kwa ajili ya watoto wetu. Maanake kuna watu wanatutegemea, kuna watu wanatutazama, itakuwa ni kwa ajili ya kwao. Alafu anakuja anazungumza cha tatu, anasema kwa ajili ya mali yetu yote. Maana yake ni nini? Hatutamani 2024 kiwepo kitu cha kupotea. Kwa hiyo anasema njia tutakayoipata haitatusaidia sisi wenyewe, itasaidia hata watu wa nyumbani mwetu, itasaidia hata vile tulivyokuwa navyo. Yaani tusipoteze kitu, tusipoteze mtu, tuwe na kila kitu katika jina la Yesu Kristo. Kipindi chetu kizuri cha maombi na maombezi, na kama nilivyokuahidi kwamba tukirudi sasa hivi tutakuwa tunaomba kwa ajili ya mipango na malengo na mikakati ambayo tumejiwekea kwa ajili ya mwaka 2024 kwa ajili ya kwako. Na nimesema inawezekana kabisa kuna mahali ulikuwa umeiandika, ama kuna mahali ulikuwa umeiweka, ama kuna mahali ulikuwa tayari umeshaitype, umeshaifanyia typing, labda ni kwenye kompyuta, popote pale. Natamani niombe kwa ajili ya hiyo, lakini nitasimamia vile vile ombi langu kuu kama vile ambavyo maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 21 ya kwamba kuitafuta njia iliyonyooka mbele za Bwana, kuitafuta Njia iliyonyooka mbele za Bwana. Itakuwa nikiomba hapo zaidi kwa ajili ya kwako. Ninaelewa kabisa tumeanza mwaka na tulio wengi lazima tuipate njia iliyonyooka. Lazima Mungu atupe mwelekeo uliokuwa mzuri kwenye eneo lolote lile tunalolifanya. Kwa hiyo nitaomba saa hii na muda huu kwa ajili ya kwako, na ninaamini kabisa Mungu atafanya kitu kwa ajili ya maisha ya kwako. Na ningependa sasa, kama upo kwenye eneo la hatari, inawezekana upo karibia na moto, inawezekana labda unaendesha gari ya kwako, unaweza ukaipaki kidogo ama ukatoka mbali. Maeneo yoyote yale hatarishi ambayo unajua ni maeneo hatarishi, si vizuri ukawa kwenye maeneo kama hayo, kwa sababu ninaamini kabisa tunapokuwa tunaomba, nguvu za Mungu waga zinashuka, na nguvu za Mungu zikishuka hatutamani upatwe na jambo lililo baya. Kwa hiyo kama uko kwenye maeneo hatarishi kama hayo, kama unapika, kama unaendesha gari, uko kwenye mazingira yote ambayo ni hatarishi, unaweza ukastopisha kwanza hiko unachokifanya, tumalize tena maombi, alafu utaendelea na hiko ambacho ulichokuwa unakifanya. Na nimesema kama malengo ya kwako ama mipango ama mikakati ya kwako tayari umekwisha kuiandika kwenye diary ya kwako, unaweza ukaishika hapo ulipo kwa imani kabisa, ukashika kama ni diary kama ya kwangu hii, unaweza ukaishika, au labda umeiandika mahali fulani, unaweza ukafanya ishara yote ile ya kiimani kuonyesha kwamba tunatakiwa tuombe kwa ajili ya hivyo vilivyokuwa vya kwako. Lakini ombi langu kubwa ni hili, kumtaka Bwana akupe njia iliyonyooka. Ombi langu kubwa ni hili, ya kwamba Mungu akupe njia iliyonyooka. Ndiyo maombi yangu na ndilo ombi langu kubwa, ya kwamba Jehova akupe njia iliyonyooka, sio iliyopindapinda, lakini njia iliyonyooka itokanayo na yeye, katika jina la Yesu Kristo. Sasa ninaweza nikaomba kwa ajili ya kwako, na wewe vile vile unaweza ukajoin pamoja na mimi, unaweza ukazunguka zunguka kwenye sebule yako, unaweza ukapiga magoti kutegemea na namna ya staili ya kwako ambayo ni nyepesi kwenye uombaji. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, ninakutukuza na kukubariki kwa ajili ya mtoto wa kwako wa kike na wa kiume ambao Mungu umempa neema kwanza kabisa ya kuiona Januari. Ni neema na ni rehema za kwako. Maombolezo anasema ni rehema na neema za Bwana ya kwamba tuangamii. Tuko hivi tulivyo leo, tuko hivi tunavyoonekana leo, tuko na hivi ambavyo tuko navyo leo ni kwa sababu ya upendo na rehema za kwako. Hivyo ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu wa milele. Lakini kipekee zaidi ile ya kwamba Kristo ametupa kuingia 2024, maana yake bado na mipango na sisi. Ile ya kwamba umetupa uwezo wa kuingia 2024, maana yake bado Bwana kuna vitu unatuwazia, kuna mambo unatuwazia katika hayo, kuna mambo unayafikiria katika hayo. Na mimi ninakutukuza na kukubariki, na mimi ninakutukuza na kukuinua, kwa sababu Kristo katika hayo yote, Bwana wa mabwana, liko jambo kwa ajili ya kwetu. Lakini Bwana, tumeshika dayari za kwetu, tumeshika mipango na malengo na mikakati tulio nayo. Ninaomba kwa ajili ya mkakati na malengo ya dada mmoja, mama mmoja, binti mmoja, kijana mmoja, baba mmoja, Bwana wa majeshi. Inawezekana anayo malengo kwa ajili ya biashara ya kwake, inawezekana anayo malengo kwa ajili ya kazi ya kwake, inawezekana anayo malengo kwa ajili ya vitu tofauti tofauti wa maisha ya kwake. Na maandiko yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, na ndio maana ameandika chini, na ndio maana ameweka kwenye orodha, na ndio maana ameweza kuelezea kwamba nini anatamani kukifanya. Na mimi ninaomba kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, acha nguvu za kwako zikaonekane, acha uwezo wa kwako kadhihirike, acha mamlaka ya kwako kadhihirike, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninaamini kabisa katika malengo na mipango na mikakati tulionayo, tunahitaji fedha, Mungu wetu na Baba yetu wa milele. Na maandiko yanatuambia wazi kabisa, wewe ndiye Mungu ambaye unao uwezo wa kuachilia mawazo mapya, wa kuachilia ideas. Maana yake Biblia inatuambia ni Mungu unayetupa nguvu za kupata utajiri. Lile neno nguvu maana yake unatupa mawazo, unatupa ideas ambazo tukizitumia hizo idea Bwana, mawazo hayo tukiyatumia yanaachilia kupata utajiri kwenye maisha ya kwetu. Nami ninamwambia mtu mmoja, Bwana wa mabwana, ambaye yuko mahali amekwama, ambaye yuko mahali anawaza, kweli nina mipango, kweli nina mikakati, lakini hakuna mahali ambapo anaweza akapata fedha. Kristo, mfungulie milango kwa jina la Yesu Kristo.
na kwa damu ya Yesu Kristo. Fungua milango kwa ajili ya kwake, fungua milango kwa ajili ya hiyo biashara ambayo anatamani kuifanya, fungulia milango kwa ajili ya hiyo kazi ambayo anatamani kuiendea, mfungulie milango kwa ajili ya hiyo iko kilimo ambacho anatamani kukiendea, fungulia milango kwa ajili ya mifugo ambayo anatamani kuiendea, fungulia milango kwa ajili ya chochote kile ambacho Kristo Yesu anatamani kukiendea. Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, ninavunja kila vizingiti, ninavunja kila upinzani, ninavunja kila nguvu za giza, ninavunja kila mamlaka za giza kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Robo zantayaka mayanta sontayanta lamaya kusayamando rokosia rikoposia kayanta, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba hata kwa ajili ya watu, ninaamini katika milengo, makakati na mipango ambayo tuko nayo Bwana, wako watu ambao umewaandaa kwa ajili ya kwetu, ndio ninaomba kwa ajili ya kwao Baba, ukaonekane tena, tunyanyulie watu Bwana ambao watatushika mikono. Baba, ninaamini kabisa it is biblical perspective, ni mtazamo wa kibiblia ya kwamba wako watu ambao wameandaliwa kwa ajili ya vitu tunavyovifanya. Wako watu Bwana umewaweka maalumu kwa ajili ya vipawa na karama ulivyotupa. Wako watu umewaweka maalumu kwa ajili ya biashara ulizotuandalia. Wako watu umewaweka maalumu kwa ajili ya kazi ulizotuandalia. Wako watu umewaweka maalumu kwa ajili ya kila tunachokiendea. Maana popote pale alipo Musa yuko Joshua, popote pale Bwana wa mabwana alipo Eliya yuko Elisha, alipo Petro, alipo Paulo yuko Anania, alipo Paulo yuko Barnaba. Nami ninaomba saa hii na muda kama huu tena Bwana, fungua hao watu Bwana, wakaonekane kwenye maisha yao, wakaonekane kwenye hizo biashara, wakatokee tena kwa ajili ya kwao, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakumbuka habari za Mariam kipindi amepata ujauzito wa Yesu Kristo. Maandiko yananiambia watu wa nyumbani kwake walimtenga, watu wa nyumbani kwake walimuona hafai, watu wa nyumbani mwake walimuona najisi, watu wa nyumbani mwake walimuona si lolote si chochote. Lakini maandiko yananiambia habari ya Elizabeth ambaye alipokutana na Mariam akamwambia, nimesikia kitoto kikiruka tumboni kwa shangwe. Akamwambia, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Alikutana na watu walimkatisha tamaa, alikutana na watu walimuona si lolote si chochote, lakini Bwana alipokutana na Elizabeth akamwambia, umebarikiwa. Na mimi ninamwombea mama mmoja, ninamwombea baba mmoja, ninamwombea kijana mmoja. Nyanyua watu ambao watamtia moyo, nyanyua watu ambao watamtia nguvu, nyanyua watu ambao watamwambia umebarikiwa, inawezekana, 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 kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, nyanyua watu kwa ajili ya mipango na makusudi na malengo ambayo watoto wako wako nayo. Lakini kipekee zaidi tunapouanza mwaka huu 2024 sawa sawa na kitabu cha Ezra 8:21, Bwana tupe njia iliyonyooka, tupe njia iliyonyooka, achilia njia iliyonyooka kwa ajili ya mama anayenisikiliza na kuomba pamoja nami, achilia njia iliyonyooka kwa ajili ya baba anayenisikiliza na kuomba pamoja nami, achilia njia iliyonyooka kwa ajili ya kampuni, kwa ajili ya taasisi, kwa ajili ya mahali popote pale. Achilia njia iliyonyooka, njia iliyonyooka kwenye ndoa, njia iliyonyooka kwenye uchumi, njia iliyonyooka kwenye afya, njia iliyonyooka kwenye kila eneo la maisha ya kwetu. Tunakataa kila upotoshaji wa njia, tunakataa watu watakaosimama kama wapotoshaji wa njia ambazo Bwana utatuwekea, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Hivyo vitu havina mamlaka. Zonta kayanta zokomaya bagoza likoria bakanto likoria bakantalaya roko sakaya, kwa jina la Yesu Kristo tunavunja na kuharibu kila hila za ibilisi, tunavunja na kuharibu kila mipango ya ibilisi ambayo inatamani kusimama katikati ya mwaka huu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Adui sikia, hauna nafasi juu ya mama huyu, hauna nafasi juu ya kijana huyu, hauna nafasi juu ya bibi huyu, hauna nafasi juu ya baba huyu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakataa kila nguvu za magonjwa, ninakataa kila udhaifu, ninakataa kila ila za ibilisi kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Zonta la makoza ikoria bakantoroboza ikoria bazantayanta sontaya makoza ikoria bakantoroboza. Baba, ninaachilia nguvu zako sasa ziwafunike watoto wako, naachilia nguvu zako Sasa zikawapiganie. Tunaofunika mwezi wa kwanza, tunaofunika mwezi wa pili wa damu yako, tunaofunika mwezi wa tatu kwa damu yako, tunaofunika mwezi wa nne, wa tano na wa sita na wa saba na wa nane na wa tisa mpaka Disemba ya mwaka huu. E Bwana Yesu, tunaufunika kwa damu yako, tunaufunika kwa damu yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninafunika miezi yote 12, ninaifunika kwa damu yako, ninaifunika kwa damu yako, ninaifunika kwa damu yako. Hata njia uliotupa iliyonyooka, Kristo, ninaifunika kwa damu yako, ninaifunika kwa damu yako, ninaifunika kwa damu yako, ninaifunika kwa damu yako, kwa damu yako ya thamani, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba hata kwa ajili ya wale ambao kwa namna moja au nyingine Bwana wametuma maombi yao, Bwana wa mabwana, inawezekana wameandika na vitu ambavyo wanatamani Kristo vifanye katikati ya mwaka huu, Bwana wa mabwana, ambavyo wanatamani vitokee kwenye mwaka huu 2024, Bwana wa majeshi. Nami ninaombea hiyo mipango ya kwao waliokwisha kuiandika, nami ninaombea hiyo mikakati na malengo waliokuwa nayo, Bwana wa mabwana, ninaifunika kwa damu yako ya thamani, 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 kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu udhihirike kwa ajili yao, Mungu uonekane kwa ajili ya kwao, Mungu ufahamike kwa ajili ya kwao. Kuna watu wana hofu na mashaka wakizania ya kwamba magonjwa yanaweza yakajirudia. Ninatamka magonjwa ya 2023 hayatakuja tena kwako. Ninatamka chochote kile kilichokuwa kibaya cha 2023 hakitakuja tena kwako, kwa jina la Yesu Kristo. Tumekataa magonjwa, tumekataa udhaifu, tumekataa kila lililo baya, tumekataa taarifa mbaya, tumekataa misiba, tumekataa chochote kile ambacho hakitafanyika nje ya mapenzi ya Mungu, kwa jina la Yesu. Baba, ukadhihirike wewe. Sonta la makuza mayanda. Shika hiyo dayari yako hapo ulipo. Natamani niombee hayo malengo ya kwako na mikakati ya kwako. Baba, ninaiombea, naomba kwa ajili ya malengo ya mtu mmoja ambaye ameyashikilia saa hii. Kondarabazantoromokuza liko ya bakanta lika lia kando roko sakaya bagoza liko lia bakanta lika lia mando zontoromokoria bakanta roko santaria liko lia bakanta lika lia kando roko sakalianda liko lia bakanta lando roboza zontorobokoza, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo mipango na mikakati Bwana, acha ikafanyike, acha ikaonekane Bwana, acha ikadhihirike waziwazi, acha ikawe waziwazi kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo mipango acha ikawe dhahiri, ikawe waziwazi kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Rapo sakaya yantorobokoria bakanto rikoria bakanto roboza, kama vile ambavyo mtoto wako alivyoiandika kwenye hiyo dale, alivyoiandika kwenye hiyo karatasi, nami ninatamka sasa, acha ikawe amina na kweli, acha ikawe amina na kweli, acha ikawe amina na kweli, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru. Anza kumshukuru Mungu hapo ulipo kwa sababu ametenda. Anza kumshukuru Mungu hapo ulipo. Roko santa la bokuza likoria bakanta likalia bando. Anza kumshukuru Mungu hapo ulipo. Anza kulishukuru jina la Bwana hapo ulipo. Baba, tunakushukuru. Baba, tunaliinua jina lako. Baba, tunakutukuza peke yako. Baba, tunakuinua peke yako, maana wewe ndiye ambaye tunayekuamini. Ndiye tunaamini ya kwamba Bwana wewe umetenda. Ndiye tunaamini Bwana wewe umeonekana. Ndiye tunaamini Bwana wewe umefahamika. Kozanta la bokoza likoria bakanto roboza. Hatujawahi kuingia kwenye mwaka huu 2024, na ndio maana Bwana tunakushukuru kwa sababu mkono wako utatuchukua, utatupeleka mpaka Disemba. Mkono wako utatuchukua, utatuepusha na ajali, utatuepusha na mikosi, utatuepusha na kila namna ya adui mwovu ibilisi. Tukisema utuokoe na yule mwovu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Januari, Bwana Yesu utuokoe na ule mwovu. Februari, Kristo Yesu utuokoe na ule mwovu.
Machi Yesu Kristo, utuokoe na ule mwovu wenye kila tunapopaendea, utuokoe na ule mwovu, utuokoe na ule mwovu, mitego ya kwake na kila ila zote utuokoe nazo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Baba, utuokoe na ule mwovu. Baba, utuokoe na ule mwovu, utuokoe na ule mwovu. Bwana Yesu Kristo Yesu, utuokoe na ule mwovu. Baba, utuokoe na ule mwovu, utuokoe kwa jina la Yesu Kristo. Nimeombea watoto wako Bwana kwa mamlaka ya jina lako na kwa mamlaka iliyomo ndani ya damu yako. Kristo Yesu, usiwasahau wala usiwapungukie. Mkono wako ukawe dhahiri, ukaonekane kwenye kila wanaloliendea na kwenye kila wanalolifanya. Kristo ukadhihirike, Kristo ukafahamike, ukaonekanikie. Kristo Yesu, futa machozi ya kwao, wasilie tena. Vilivyowaliza 2023 visije vikawaliza mwaka huu tena, kwa jina la Yesu Kristo. Yaliyoshindikana 2023 acha akawezekane mwaka huu tena, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ukawe ni mwaka wa ushindi, ukawe ni mwaka wa kuinuka, ukawe ni mwaka wa maziwa na asali, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, usiwapungukie kama vile ambavyo kuku anaweza akaatamia vifaranga vya kwake. Baba, atamia watoto wako hawa, waatamie Mungu wangu na Baba yangu wa milele. Onekana kwa ajili ya kwao, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Mamlaka ya kwako Bwana isipungue kwa ajili ya kwao. Bwana, ulinzi wa kwako usipungue. Biblia inasema mama anaweza akasahau kumnyonyesha mtoto wake, lakini Bwana hutakao tusahau, kwa sababu umetuchora kwenye viganja vyako. Bwana ukatukumbatie, Bwana ukatufunike. Zaburi ya 91 anasema chini ya mbawa zako nitapata pumziko. Kristo ukatufunike chini ya mbawa zako, Kristo ukatufunike kwa manyoya yako, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya mama anayenisikiliza na kuomba mahali popote pale pamoja nasi mahali hapa. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya baba ambaye anaomba pamoja nasi mahali popote pale ulimwenguni alipo. Ninakushukuru kwa ajili ya vijana wa kike na wa kiume ambao wanaomba mahali popote pale ulimwenguni. Lakini ninaomba hata kwa ajili ya wale ambao inawezekana wameingia mwaka huu wakiwa wako mahospitalini, wana shida za kiafya. Kristo Yesu, Biblia inatuambia wewe ni mponyaji, wewe ni Jehova Rafa, yaani Mungu mponyaji, na uponyaji wa kwako ukadhihirike kwa ajili ya kwao, ukaonekane kwa ajili ya kwao. Ni katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu, tukisimama sawasawa na andiko ya kwamba yoyote tuyaombayo tukiamini yamekwisha kutukia, Kristo na amekuwa ya kwetu. Ninaamini yote tuliyoomba mahali hapa yamekuwa ya kwetu, yamekuwa ya mama huyu, yamekuwa ya baba huyu, yamekuwa ya kijana huyu. Ninaamini kila kilichotokea mahali hapa kimekuwa cha kwetu. Ni katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, amen.